Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, leo ni siku nyingine tena. ZANZIBAR ni Ramadhani ya 16. Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah tumefanya ziara nyingine mahsusi kwa ajili ya kuja kuwapa ndugu zetu mbalimbali iftari. Nyumba hii mtazamaji, kama unavyoiona, hapa anaishi mzee wetu, Mzee Ame. Maisha yake yote ni katika kibanda hiki na anaishi yeye na bibi yetu. Maisha yao yako hapa na hiki ndio kibanda ambacho amekitegemea kwa muda mrefu. Mvua hizi za masika zikuacha salama watu wengi ambao tumekuwa tukiwapitia katika vipindi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujua hali zao. Banda hili kama unavyoliona mtazamaji, banda hili limeanguka mtazamaji. Hawa wazee watu wazima mtazamaji ambao wanatutegemea sisi tupate chochote mwisho wa mwezi tukawaone wazee wetu hawa. Banda limeanguka na wameamua kutafuta njia nyingine na kuanzisha maisha mengine katika banda. Leo tukiwa tunaleta iftari hapa tumeweza kuishuhudia hali hii, na mtazamaji, ona katika banda ambalo kwa sasa wanaishi ni banda ambalo limechomekwa miti, si banda rasmi. Kila kitu unakiona ndani ya nyumba, kila kinachokuja kinaingia, maji yanaingia, nyoka anaingia, panya anaingia. Unaweza kusema labda ni banda la kufugia kuku au mbuzi, lakini subhanallah, hapa ndipo wanakolaza mbavu zao kila kukicha mtazamaji.
Kuanguka aliwanguka juzi. Wanakeli wakanifanyia utaratibu, wakajenga haraka haraka hapa talile.
Lakini sababu umeondoka kwenye hili banda bovu, unaenda katika banda bovu, huogopi litakuangukia na lile?
Halianguki lile ila kwa muda mwenye Mungu.
Mbona lile limeanguka sasa?
Hilo ndio lishaanguka kwa mwenye Mungu ati. Sina uhodari mie ila kwa Mola.
Sababu unalalaje, kila mtu anakuona, panya anaingia, kuku anaingia, nyoka anaingia.
Sasa nifanye nini na umasikini? Ndio umasikini alivyonitua mwenye Mungu nitumile vile vile. Na mbe uzuri na utaka, lakini sina nguvu na pesa sina hela. Nifanye nini? Ndio Mungu alivyoniweka na amenitumilia hivyo hivyo
Babu, mule unapata usingizi lakini?
sana kuliko wewe. Napata usingizi bara bukheri najimwaga na charwa. Wale nini wale wanasema mbu wanapita nje, mimi hata sina habari. Watafuta, nashukuru Mola na mimi nakushukuru mpaka kufa kwangu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Binadamu unapopapata ushukuru, hukupata ushukuru.
Alhamdulillah. Basi babu, na sisi wallahi tunafurahi sana kama na nyinyi mnafurahi. Sisi furaha yetu ni kukuoneni nyinyi mnafurahi, na mafanikio yetu sisi fi dunia al akhira ni kwa dua zenu. Mtazamaji, kila siku tunaambiwa usiangalie wa juu yako, uangalie wa chini yako. Banda la mzee limeanguka, ameanzisha banda la pili, lakini anatuambia anapata usingizi na kukoroma na koroma. Subhanallah. Kumbuka mtazamaji, hii ndiyo miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wana neema zote, wana maisha mazuri, tuna majumba mazuri, tuna kila rasilimali, lakini hatupati usingizi ila kwa vidonge. Lakini muangalie mja wa Allah huyu, mazingira ambayo anayalala, na anakwambia anapata usingizi vizuri.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.